Kwetu mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Ikasababisha kuwapa nafasi wenzetu ya kukaa muda mrefu kwenye hali ya kumiliki mpira, lakini wakati huo kutushambulia muda mwingi, na kama wangekuwa makini wangeweza kupata ushindi mkubwa katika kipindi cha kwanza. Wametutangulia kutufunga hafu ya kwanza, tumerudi mapumziko kujaribu kufanya masahisho. Masahisho tuliyofanya, tumerudi hafu ya pili kiasi vijana walirudi tena kwenye game na kuona tunafanya vile vitu ambavyo tumerekebishana. Bahati mbaya pia hatukuwa makini kwenye kumalizia. Mwisho tumekwenda mpaka tunamaliza mchezo tuko nyuma kwa goli moja, na wapa pongezi wenzangu. Tunarudi nyumbani kwenda kufanya masahisho ya vitu ambavyo leo vimeonekana tumevifanya kimakosa na kuona tunachezaje mchezo unaokuja. Ya ukweli, hafu ya kwanza vijana walicheza wakiwa na wasiwasi na hofu. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni la akili zaidi. Kwa hiyo tumekwenda kuzungumza kujaribu kuwapa confidence kama ambavyo hafu ya pili tumerudi wameongeza kidogo kujiamini kwenye kiwango kizuri, tumeweza kubadilika na imetusaidia, tumeweza kwenda pia kuwashambulia, japo na wao mara chache walikuja kutushambulia. Kama nilivyosema, tatizo lilikuja kwenye kumalizia, hatukuwa makini, tumeshindwa kusawazisha goli. Yeah.